Na wako ndugu zetu Waislamu mina ahli sunna, wewe waone hivi hivi huko msikitini tu, watembelee kwenye maeneo yao ya kazi, nenda kawahoji wafanya kazi wao wanavyoishi nao, ni watu makatili. Ana sura mbili, sura ya hapa msikitini ya Kiislamu bashasha mpole, nenda kwenye ofisi yake kule anakoitwa bosi au director, ukute ile sura ya kazi alivyokalia posho za watu na mishahara, hajui kuumwa, hajui haki, jeuri kweli kweli. Sasa unashindwa kuwaathiri watu kwenye kazi yako, na wengine wallahi kampuni ni za kwao, si kwamba huo mfumo amewekewa na mtu, roho mbaya tu. Watu wanaofanya nao kazi wanamchukia. Wewe utamuathiri nani? Ndio unakuta kuna watu yuko nao miaka kazini kwake ni matariku swala, toka yuko nao, na anasema bwana, ikiwa swala ndio kama hii ya bosi, wacha nikae kwanza. Chuma sikina swali hicho. Mtu anasema hivyo, wacha nitulie. Si sawa, si kwamba ni hoja, lakini wewe umekosa kuweka athari. Wewe sio kivutio mtu kupenda ibada, maana matendo yako anaona bora mimi. Sasa jamani, bwana ana kanzu anazovaa na kofia nzuri, si bora avae majinsi tu ajulikane ni kama sisi tu huyu.